Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati mwingine tena ambako taji tujifunze somo fulani hivi muhimu la kutusaidia kwenye maisha yetu ya kiroho. Kwa neema ya Mungu, wakati huu tupate muda wa kutafakari pamoja, tupate muda wa kufikiri pamoja juu ya kila ambacho Mungu anasema na kila ambacho neno la Mungu inatamani kututia moyo katika safari yetu ya imani. Siku ya leo tunaangalia kuacha kitu kilicho chema kwa ajili ya Mungu ikiwa ni kinyume ya mapenzi ya Mungu. Ninamaanisha nini? Ni kwamba Mungu kuna wakati atakwambia lazima ukiache kitu fulani ambacho umekipenda sana, lakini kile kitu sio kibaya, ni kizuri. Wakati Mungu atakwambia uache kitu ambacho kizuri na ni kwa sababu tu ya kuwa sio mapenzi yake. Na huu ni wakati ambao wengi kwa kweli huwa tunashindwa kupiga hatua kwa sababu ya kipindi kama hiki ambacho tunaweza kukipitia kwenye maisha yetu ya kiroho, tukabaki pale pale kwa sababu ni maamuzi magumu sana ambayo unatakiwa kuyafanya ikiwa unatamani kukua, piga hatua fulani kiroho, kwa sababu katika kiroho kuna kukua, na ili ukue lazima kuna mtihani utabidi ufaulu. Kwa hiyo hata katika maisha yetu ya kiroho kuna lazima tupige hatua. Tunaangazia kisa cha Ibrahim sura ya 21 ya kitabu cha Mwanzo, ambako Ibrahim tunafahamu sasa ana watoto wawili, amepata watoto wawili. Anapata mtoto wa kwanza ambaye alikuwa ni Ishmael ambaye alimpata Ibrahim, na baada ya miaka 16 anapata mtoto wa pili ambaye ni Isaka. Hawa watoto wawili wamezaliwa na mtu mmoja ambaye alikuwa ni Ibrahim, lakini kwa wanawake tofauti. Tofauti Ibrahim ya Isaka na Ishmael ni moja. Isaka ni mtoto wa kutafuta wenyewe, japo Mungu aliahidi atambariki wakati Ajili amemkimbia Sarai, na lakini pia hata baada ya kuwa ameondoka na mtoto baada ya kufukuzwa alipata tena baraka. Lakini Ishmael alikuwa ni mtoto wa jitihada za kimwili, manake hakuwa na njozi yoyote iliyotolewa kwa kuzaliwa kwa Ishmael. Ibrahimu alikuwa ni nabii, lakini pia alikuwa ni mtu wa Mungu na alikuwa anapata maelekezo mengi kutoka kwa Mungu, lakini hakupata maelekezo kuhusu Ishmael. Kwa Ishmael ni mtoto wa kujitengenezea na sio mtoto kutoka kwa Mungu. Hakuwa ahadi, Mungu hakuwa amemweka kwenye mradi wake kwamba Ibrahimu utaleta mtoto anaitwa Ishmael. Lakini baadaye anakuja mtoto wa ahadi, maana yake ni mtoto aliyeahidiwa, ni mtoto ambaye ni nguvu za Mungu, ni mtoto ambaye ni kusudi la Mungu, ni mtoto ambaye anategemewa, Mungu amemwandaa mwenyewe kwa kusudi. Ni mtoto ambaye sio jitihada za Ibrahimu, anaitwa Isaka. Watoto walizaliwa wakati tofauti. Ikafika wakati watoto hao wamekuwa kwa kiwango. Ishmael alikuwa mkubwa kidogo, japo Isaka alikuwa bado mdogo zaidi, kwa sababu walitofautiana kwa miaka 16. Kitabu cha Mwanzo sura ya 21 na kuanzia mstari wa 9, Sara akamwona Ishmaeli anamfanyia dhihaka mtoto wake Isaka, na akamwambia Ibrahimu, mfukuze, maana mtoto mjakazi haturithi na mtoto wangu. Jambo lile lilikuwa ni baya sana machoni pa Ibrahimu, kwa sababu huyu ni mwanaye na ni mtoto kabisa, na anampenda Ishmael, kwa sababu hata mwanzoni wakati Mungu anazungumzia habari za ahadi, Ibrahimu alianza kumwambia Mungu ya kwamba basi Isaka anaishi, Ishmael na aishi basi yeye anafaa. Mungu akamwambia hapana, Ishmael hataweza kurithi. Manake nini? Ni kwamba kila ambacho Mungu amekuahidi, hata kama ukitengeneza kitu chako kwa namna gani, Mungu hatokaa akikubali. Nakwambia ukweli, yaani kama Mungu amekwambia hiki ndio unatakiwa ukifanye, alafu ukafanya B, hata ukipambe vipi, Mungu hatokaa akikubali. Badala yake kitakuumiza. Tunaona mwisho wa siku mzee Ibrahim analazimika kumwacha mtoto wa Isaka. Kuna wakati nafika mzee Ibrahim analazimika, kwa sababu Sara alivyomwambia kwamba mwache mwanao, Ibrahimu alichukizwa. Hii kitu sura ya mstari wa 11, na neno hilo lilikuwa baya sana machoni pa Ibrahimu kwa ajili ya mwanaye, manake alimpenda Ishmael, mtoto wake wa kwanza, ni nguvu zake za kwanza, tuziite nguvu zake za kwanza. Lakini huyu mwanamke Sarai alikuwa hawezi kuzaa, Mungu amemjalia apata mtoto, sasa hata huyu anataka afukuzwe. Ibrahimu alimtafsiri, huenda alimtafsiri Sara kama sasa ni chuki, huyu ni kama makambo, anamchukia mwanangu, afanya nini? Lakini Mungu akamwambia, mstari wa 12, Mungu akamwambia Ibrahimu, na hili lisiwe baya machoni pako kwa ajili ya huyo mwana, huyo mjakazi wako, alichokwambia Sara. Manake ahadi ilikuwa ndani ya Isaka na ilikuwa ndani ya Ishmael, na ilikuwa ni wakati mgumu sana, kwa sababu ilitakiwa amfukuze. Na oda ilivyokuwa ikitoka kwa Mungu huwa haihitaji kusubiri. Nikwambie ukweli rafiki yangu, unapoambiwa na Mungu fanya jambo fulani, usilipe muda, lifanye. Kwa hiyo pale ambako Mungu anamtokea Ibrahimu na kumwambia msikilize mkeo, asubuhi yake Ibrahimu anamfukuza mtoto, akwamba Kuna muda wa kufanya kasherehe, nimzoelee na nini. Nadhani tutakuja kujifunza kwenye asili ya kwenye mambo fulani ya kiroho, kwa nini hawa watu walivyokuwa wakiambiwa wanafanya maamuzi haraka. Lakini tunamuona asubuhi, maana yake huenda iko usiku, Mungu amemtokea huenda katika njozi na akamwambia msikilize Sara, maana yake hiyo sentence ni absolute, imetoka kwangu, huyu inabidi aondoke. Mwisho wa siku kinachotokea, inaamka asubuhi mapema, anampatia kiriba cha maji na mkate aondoke. Alikuwa ni tajiri wa mifugo, tajiri wa dhahabu, tajiri wa nini, lakini anamuondoa hivyo hivyo. Ibrahimu alielewa ya kwa hii ni kazi yangu. Ni sawa Mungu atambariki kwa sababu ya rehema, lakini inabidi nimwache, yaani nimwache Ishmael. Changu ni Isaka, Ishmael sio changu, ni nguvu zangu, nimetafuta mwenyewe. Kwa hiyo tunachokiona, anapata wakati mgumu sana pale ambako analazimika kumwacha Ishmael. Tunajifunza nini kwenye maisha yetu ya kiroho? Ndicho tunatafuta tujifunze. Huenda unatamani au tunatamani wote kukua, kumfahamu Mungu zaidi, kupiga hatua katika mahusiano yetu na Mungu. Kuna vitu tuko navyo, kuna mambo tunafanya sio ya Mungu, ni nguvu zetu. Na huenda Mungu ametuambia fanya hiki, lakini mimi nimefanya kitu kingine. Ndugu yangu, ni wakati wa kurejea kwenye kile Mungu alichokwambia. Ni maumivu, kwa sababu unapoamua kuacha kile ambacho ulikitengeneza mwenyewe, huenda umeshakiwekeza nguvu nyingi. Lakini kumbuka, Ibrahimu aliacha mtoto, alimfukuza mwanae kabisa wa damu, alitoka katika viuno vyake kwa sababu tu hakuwa mtoto wa ahadi. Sasa hii unaiapply vipi kwenye maisha yako? Ni kwamba unahitaji kufikiria, kuiangalia maisha yako kweli ya kiroho. Wewe ni msafiri wa kwenda mbinguni, umekuwa na mahusiano na Mungu, lakini huenda kuna vitu vingi uliambiwa na Mungu na umevipuzia na umetengeneza vya kwako, na huenda umembeleza Mungu avikubali. Ikiwa Mungu alikwambia hapana, ikiwa Mungu alikwambia fanya hiki, ikiwa Mungu alikwambia fanya biashara hii, ikiwa Mungu alikwambia fanya kazi hii, ikiwa Mungu alikwambia ishi hapa, ikiwa Mungu alikwambia fanya hiki, mengi sana unaweza ukaangalia maisha yako wewe. Roho Mtakatifu wakati huu atasema na wewe tu jambo ambalo Mungu aliwahi kukwambia na ukatengeneza la kwako, na huenda umekuwa ukiendelea kulipamba katika maisha yako, lakini inabidi ifike wakati uliondoe, kwa sababu sio la Mungu, litakuia tanzi na litakutesa. Inabidi ufike wakati urudi kwa Mungu, uondoe ile jambo. Ibrahimu alikubali kumwacha Ishmael. Kwa kuna wakati lazimika kuacha kitu cha thamani kwa ajili ya kutunza mahusiano yako na Mungu. Lakini kuna wakati itabidi uache kitu chako cha thamani, sio kwamba Mungu atakuacha. Mungu alikuwa naye na alikuwa na hicho kitu, lakini kuna hatua ambayo Ibrahimu alitakiwa kupiga, hatua ya kuipokea ahadi yake. Maana ahadi ilikuwa katika Isaka na sio katika Ishmael. Kwa hiyo ndio maana Ibrahimu alilazimika kumwacha. Kwa hiyo kuna wakati sisi pia kuna vitu lazima tufike wakati, ikiwa tunahitaji kupokea ahadi kubwa ya Mungu, inabidi tukubali kuviachia. Inabidi tukubali kumwambia Mungu, fanya na mapenzi yako. Kubali Mungu, naomba nakifukuza. Mungu, nakubali ni biashara fulani uliniambia natakiwa nifanye kazi fulani, uliniambia mimi nitakuwa mhubiri, uliniambia mimi nitakuwa mwanajeshi, uliniambia mimi nitakuwa mtu fulani, daktari, lakini nimeona nikimbilie walimu, lakini nafahamu kwa fika uliniambia kuwa mwalimu. Fanya maamuzi magumu. Kwa sababu unamtaka Mungu na sio vitu, kwa sababu hutakijustify mbele za Mungu. Hata kama utakuwa na Mungu, lakini kuna mahali ambako Mungu alitaka ufike, hutakaa ufike. Utateseka, kitakuwa mwiba, kwa sababu kukiondoa ni kizuri, lakini ni cha kwako, sio cha Bwana. Kwa hiyo unapoamua kufika hatua ya kwamba mimi nataka niishi maisha ya karibu na Mungu, maisha ambayo yamejawa na hali fulani njema ya kuwa na Mungu, lazima ufike hatua ambako sasa unalazimika kuacha kila kitu ambacho si cha Mungu kwenye maisha yako.
Ni uzoefu mgumu, lakini habari njema ni hii. Mungu anapokuambia kiache, ameshaandaa neema ya kukusaidia kukiacha. Ndiyo habari njema anayokupatia. Usije ukatumia nguvu zako kuacha mambo. Kama mimi nimeshagundua ni haya, sasa naacha. No. Mungu anaomba neema. Mungu atakupatia neema ya kuacha kile kitu bila maumivu. Ibrahimu alipewa neema. Ahadi ambayo Mungu alimpatia Ibrahimu ya kuwa nitamfanya hata huyu kuwa taifa, ndiyo ilimpatia neema. Ndiyo ilikuwa neema, ndiyo ilikuwa ahadi yenye neema ya kuwafanya, nitamfanya kuwa taifa. Maanake Ibrahimu alitiwa moyo maamuzi yake kuyaendeleza na sio kurudi nyuma. Kwa hata wewe unapoamua, sikiliza sauti ya Mungu katika kile kitu. Sikiliza sauti ya Mungu katika kile kitu ambacho unacho na umegundua Mungu aliye kuniambia natakiwa kufanya kitu fulani, na mimi nimefanya tofauti na yeye. Je, nafanyaje? Msikilize Mungu. Mungu, nimegundua kosa langu liko hapa, na mimi naona kabisa kitu nikiondoe. Mungu, naomba useme nami. Mungu hatakuacha kwa sababu anaona na moyo wa kumtafuta na moyo wa kusafisha njia yako na yeye. Hapa inazungumza na wale ambao wanatafuta kuwa karibu na Mungu, kuondoa kila kiambaza kinachowatenga, ili kati yao na Mungu asiwepo mtu, kisiwepo kitu, asiwepo lolote. Ibrahimu ibidi afanye vile. Utaniuliza mbona baadaye Ibrahimu alikuja kuzaa watoto? Ni kweli Sara amefariki akiwa na miaka 27. Maana Ibrahimu alikuwa na miaka 137. Sababu alikuwa anatofautiana miaka 10. Kwa sababu ni mwanaume akaona niendelee kukaa mwenyewe niende kulea mtoto huyu. Ikabidi afike hatua, japokuwa wakati anafariki nani alikuwa mkubwa Isaka, lakini afike hatua akachukua mke mwingine na akazaa watoto akipa kina Midian, Yokshan. Lakini hata wale ilipofika muda aliwaondoa. Bado ni nguvu zake, sio nguvu za Mungu. Ni kweli kutakuwa na vitu katika maisha ambavyo ni nguvu zetu, lakini kuna wakati ikifika Mungu anabaki peke yake. Funzo hili pia tunalipata kwenye kitabu katika Agano Jipya, nyaraka za Paulo, anapozungumzia habari ya maagano mawili, la Mlima Sinai ambaye ni Hajiri na Yerusalemu au Sayuni ambaye ni nani? Ni Sara, akimzungumzia Ishmaeli na Isaka. Tutakapokuja kujifunza masuala ya haki kwa imani na wokovu kwa njia ya matendo, nadhani nitakuja kuelezea vizuri kwamba iko vipi mambo. Lakini sasa nisikupatie mzigo mwingine juu ya mzigo mwingine. Hapa tumejifunza habari ya kukubali kuachia vitu ambavyo sio vya Mungu kwenye maisha yako. Unajua ni kazi umeipata kwa njia haramu, kaseme na Bwana. Ha? Unajua ni kitu ulichokipata kwa njia ya uchawi, sio cha Bwana, ni cha kwako. Kazi, biashara imefika hapo kwa sababu ya nguvu za giza. Sema na Mungu na Mungu atakusaidia kwenye hatua hizo unazopiga. Asante kwa sababu umesikia. Kumbuka kushare video hii ili marafiki zako ambao unaamini, ambao Mungu atakusukuma kuwapatia ujumbe huu. Kushare na watu ambao unaamini Mungu anataka ufahamishe ujumbe huu. Lakini kumbuka kusubscribe. Kwa nini utasubscribe? Ni kwa sababu YouTube ina mfumo wake, YouTube algorithm, ambayo unaposubscribe inapata picha ya kujua ya kuwa hizi videos ziko interested, kwa hiyo wanapata nafasi ya kuipeleka channel hii kwa watu wengine zaidi. Kwa unaposubscribe faida yake ni kuwa inapata nafasi ya kwamba inakuwa inafika kwa watu wengi zaidi. Kwa hiyo kumbuka kusubscribe, pia itakuwa na faida kwenye ujumbe wa Mungu. Zaidi ni kwamba ina faida kwa ujumbe wa Mungu kwa sababu unawafikia watu wengi, na ndio kusudi langu na pia ndio kusudi la Mungu, wengi wapate kujua ukweli. Asante. Ikiwa na swali basi nipigie ama niandikie message, itakuwa vizuri ukiandika message kupitia namba 076955 806, 076955 806. Masuala ya kiroho, tuendelee kuombeana, tuendelee kujifunza pamoja katika mfululizo huu, na sasa hivi tuko mfululizo wa kitabu cha Mwanzo, Mwanzo series. Kwa hiyo kwenye playlist unaweza kuingia Mwanzo series, utaona masomo yote yanahusu kitabu cha Mwanzo ambao tumeendelea kujifunza. Tunajifunza kwa lengo la kiroho zaidi, Ndio tunachokilenga zaidi. Tunajifunza kiroho zaidi, tunajifunza application kwenye maisha kutoka kwenye maandiko haya matakatifu, kulifanya neno la Mungu liwe hai. Yaani sio kwamba kitabu cha Mwanzo kimepitwa na wakati, hakuna kitu cha kujifunza zaidi ya stories. Hapana, kuna masomo ya kujifunza kwenye hivi vitabu. Utaendelea kujifunza, utaona kama Biblia nzima ni kitabu kipya kila siku. Kwa hiyo usiache kuendelea kutazama, utabarikiwa zaidi katika jina la Yesu, amen.